Mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii. Mimi naona mbali, mimi naona mbali kwa darubini kali. Oya, tarehe 22 kinawaka Dodoma, ndio maana nafanya mazoezi hivi, sababu za Afande Sele kaniomba pale niwe napiga baka.
Ehe, Musa huyo nani? Huyu hapa nani?
He? Wewe vipi unakuta?
Wewe kaa kimya, naongea na mwanaume wangu. Huyo nani?
He. Shoga yangu unajisahaulisha hapo kwa nani? Yaani wewe umekuja unijue afu unauliza wewe huyu nani?
Ndio maana siongea na wewe, nimeongea na huyu Musa, nijibu huyo nani?
Koma. Sasa wewe mimi mpenzi wangu wewe kwenda kusemaje?
Na mimi mwenyewe mpenzi wako unatakaje?
He.
Ah, sasa umesikia, ngoja ngoja.
Yaani wewe kumbe subiri. Wewe unajitia chizi, unajitia mwenda wazimu eh.
Sio jitia chizi, mimi chizi kweli. Yaani hapa chochote unachokitaka mimi mwenyewe nataka.
Aha.
Sikieni, ngoja, ngoja niwaambie, ngoja niwaelekeze kitu sawa.
Eh, una mwamba eh.
Unajua mkigombana hapa mtajaza watu, mtapiga kelele, watu mtawagea watu faida. Sikia, mimi nipo sawa eh? Na mimi hamwezi kunila mkanimaliza. Na mimi kiukweli wote siwezi kuacha, huyu mpenzi wangu na huyu mpenzi wangu, nilikuwa tukuja kwambia. Sasa tengenezeni kwa utaratibu wa kunitumia, kama mmoja ananitumia asubuhi, mwingine ananitumia jioni, kwa sababu swala la kusema eti wewe unataka kunimiliki peke yako, wewe utakuwa mloo, wewe utakuwa unapenda ngono peke yako, itakuwa sio vizuri, kwa sababu naye anataka mahitaji. Na bora nyinyi mmekutana hapo, kuna wengine wako kwa mjia wajua. Mungu kawasaidia, mmekutana, mzungumze, mtajua namna gani ya kunitumia kwa wakati na kila mtu kwa muda wake. Zungumzeni.